Tabora, karibu Toronto.
Licha ya kuwa na kampeni nyingi za usafi wa mazingira, bado hali ya usafi wa mazingira, ujenzi wa vyoo katika kaya sio wa kuridhisha. Takwimu zinaonyesha kwamba vyoo bora katika mkoa wetu ni asilimia 75.8 hadi kufikia Juni 2023, na uwepo wa vyoo vya aina yoyote ni ambayo hii ni pamoja na zile ambazo zinajengwa tu na manyasi. Jumla ya vyoo vya aina zote ndio tunafikia asilimia 99.6. Kaya ambazo hazina vyoo ni asilimia 0.4. Ndugu zangu, katika shughuli za usafi wa mazingira, serikali imeendelea kufanya kampeni mbalimbali zinazohamasisha jamii katika usafi wa mazingira, ikiwemo kampeni ya Nyumba ni Choo ambayo inalenga kuhakikisha kwamba kila kaya inakuwa na choo bora na kifaa cha kunawia mikono ili kujenga tabia kunawa mikono baada ya kutoka chooni ili kuwa na jamii na kizazi chenye afya na lishe bora. Hapa mkoani kwetu Tabora, mkoa umekuwa ukitekeleza programu ya usafi wa mazingira ujulikanao kwa kupitia ile programu ya Lipa kwa Matokeo ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Lengo ni kuinua kiwango cha usafi wa lishe katika ngazi ya kaya, kijiji, shule, vituo vya kutolea huduma za afya. Mradi huu pia unalenga kuchochea kasi ya utekelezaji wa huduma za usafi wa mazingira na kuhakikisha kwamba kila kaya, taasisi na maeneo ya umma yanakuwa na vyoo bora na kuijengea jamii tabia kunawa mikono kwa asilimia 100 ifikapo 2025. Kwa sababu sisi ndio tunaotoa vibali na leseni, sisi ndio tunaokagua. Sasa kama huwezi ukampa mtu leseni mwenye baa bila kuwa na choo cha public, sitegemei sisi tunaweza tukawa tunafanya vizuri kuwa na mnada au gulio usiokuwa na eneo la choo, ama tukawa na stendi tuna choo lakini ni kama hatuna choo, kwa sababu inabidi mtu alipie aweze kuingia. Lakini ukienda airport unaenda choo bure, ukienda stendi inabidi ulipie. Kwa hivyo maskini inabidi alipie huduma yake kwenda choo, lakini tajiri anaitumia kiwanja cha ndege anaenda kujisaidia kwa bure. Nadhani tutafakari njia mbalimbali za kuweza kupata fedha za kufanya usafi badala ya kutumia vyoo kama sehemu ya moja ya vyanzo vya mapato. Naomba tulitafakari hili, tuone tunawezaje kupata fedha kudumisha, kuboresha usafi, lakini isiwe ni fedha ambayo tunaitegemea kama moja ya vyanzo vya mapato katika halmashauri zetu. Nia ni kuhakikisha kwamba watu wanajua umuhimu wa vyoo. Tukishawekea vifuli, mtu akaambiwa alipe 500, hatalipa, ataenda kujisaidia huko kwenye pembeni pembeni huko basi. Kwa hivyo ili kuweza kufikia malengo haya ya maendeleo ya nani endelevu, ni vizuri tukajikita na sisi na tukawa ndo mfano wa vyoo visafi, vyoo ambavyo vinaweza vikatumika, ambapo tuwajengee na wananchi wakajifunza kupitia vyoo vyetu vile vya public. Lakini pia nitumie fursa hii, maafisa mazingira, naombeni tuendelee kukagua, maafisa afya tukague maeneo ya jamii. Sasa hivi ni mara nyingi sana napita kuwaeleza watu nenda kafanya usafi, mpaka baba askofu mimi hapa kanitumia ujumbe, kuna lundo la uchafu, mama tusaidie. Inabidi nimtafute afisa mazingira, naambia nenda katoa uchafu pale. Usimamizi wa mazingira bado uko chini sana. Wakurugenzi wa banini, maafisa mazingira, najua wana changamoto ya usafi ya vifaa vya kwenda, vyombo vya usafiri, lakini na uhakika kupitia vikao vyetu vya maafisa baraza, kamati zile za maafisa mazingira kuanzia kata na vijiji, vikiweza kufanya kazi vizuri, tutaweza tukawa katika hali nzuri zaidi. Lakini pia kuzisimamia taasisi. Ukienda pale zoo kwenye ule nani mfereji wote kuzunguka ile yamejaa takataka, vijana wakinywa maji pale, biskuti inatupwa pale. Sasa mpaka namtafuta mkuu wa zoo pale, nenda kafanya usafi. Kwa hivyo wanani, mimi naomba taasisi hasa zile zikiwa safi zetu za serikali, na hakika hata watu wa kawaida watakuwa vizuri. Kwa hivyo tushirikiane kwenye hili kazi, swala la mazingira hasa katika usimamizi. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, katika hotuba zetu tunapozungumzia masuala yote tusiache swala hili la usafi wa mazingira, masuala ya lishe, Maadili na mmomonyoko wa maadili na hasa hizi ndoa za mahusiano ya watoto ambao wenye jinsia moja.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.